Siku mbili baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kukosoa mkataba wa mafuta baina ya Kenya na mataifa ya Uarabuni uliotiwa saini mwezi wa 4 mwaka huu, sasa Rais William Ruto anataka upinzani kuthibitisha madai kuwa ni sakata.
Badala ya kutuambia we must prove that it is a scam, let them prove to us that it is a scam. I want to tell them without fear of any contradiction, na niwaangalie kwa macho, wacheni uongo, wacheni rumors, wacheni speculation, semeni ukweli.
Aidha, rais anasema kuwa stakabadhi zote zilizotiwa saini katika mkataba huo ziko hadharani na wala hakuna siri inayozingira swala la mafuta.
Mimi naendesha serikali yenye iko na uwazi. Hizo contract zote they are available, ziko bunge tayari. Wacheni kutuadaa ati mnataka tuwapatie contract. Contract iko public. There is no secret contract anywhere. Contract iko public, iko bunge.
Kuhusu mazungumzo ya Bomas ambayo muda wake wa kuhudumu ni hadi Ijumaa tarehe 24 mwezi huu, huenda makubaliano ya gharama ya maisha yakakosekana.
Let me announce to the country from straight here in Bomet, the same way they are telling us that they are deal breakers, hata hii yetu kwa mambo ya housing levy, that one is a deal breaker. Mimi siwezi kubali mtu yoyote ambaye ata insist kwamba ati lazima tutoe housing levy, basi mkutano ya mazungumzo itaisha, mtu arudi kwa barabara afanye ile ambaye alikuwa anataka. Sababu I cannot allow myself to sign on a report ambaye itakosesha kazi hawa vijana maelfu ambayo wamekaa hapa siku ya leo.
Usiku wa hii leo rais anasafiri kuelekea Ujerumani katika ziara ya kikazi licha ya kukashifiwa kuwa na safari nyingi mno katika mataifa ya kigeni.
Tuna sign bilateral labor agreements ili to export labor ya Kenya. Kila wiki tunataka export ya labor watu 3,000 ama 5,000 kila wiki. Mimi nikitoka Kenya, mimi siendi kazi ya utalii. Mimi naenda kazi ya wananchi wa Kenya, kwa sababu najua nimechaguliwa kwa kazi gani.
Rais alizungumza alipohudhuria misa katika eneo la Sotik, kaunti ya Bomet. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.